Bakarobo.
Na Makalobo. Makalobo.
Kwa hiyo Bakarobo, wewe ndio unashirikiana na mchungaji sio kumpata Karobo, si ndio?
Kushirikiana na mchungaji kivipi?
Ah, unajifanya ujue.
Nashirikiana na mchungaji kivipi Makalobo? Mbona kama unaniweka njia panda?
Sasa sikiza nikwambie Bakarobo. Siku nikija kugundua kwamba wewe umeshirikiana na mchungaji mpaka Karobo akapatikana, humu ndani kwangu mtahama.
Ina maana mwanangu Karobo unaye wewe, si ndio?
Sitaki kuniuliza maswali, kaa ukijua hivyo. Siku nikija kugundua hapa kwangu unatoka mchana kweupe wewe na mwanao Karobo.
Mama Karobo, usinifanye mimi ni mpumbavu. Nina akili zangu timamu, unasikia? Ina maana mwanangu unaye wewe, si ndio?
Nishasema.
Mama Karobo. Mama Karobo, mwanangu Karobo unaye wewe, si ndio? Mama Karobo, nitakupiga makofi. Mama Karobo. Mama Karobo. Mama Karobo. Ina maana Mama Karobo mwanangu anaye yeye. Kwa nini nasema nashirikiana na mchungaji ili nimpate Karobo? Hapana. Hata kama sioni, masikio yanafanya kazi. Nimeelewa anachokimaanisha. Mama Karobo atakuwa na mwanangu. Ina maana nahangaika siku zote hizi, kumbe Mama Karobo ukweli anaujua.
Kaka.
Dada Kibanio, karibu.
Karobo kaka.
Karobo?
Eh, kaka.
Karobo.
Baba.
Karobo mwanangu. Mungu wangu, nikulipe nini Mungu wangu, Karobo wangu. Karobo.
Abe baba.
Ulikuwa wapi mwanangu siku zote hizi?
Mama alinipeleka sehemu ya ajabu sipajui, nikajikuta nipo tu sehemu ambayo yani sipajui. Nauliza babangu yuko wapi, naambiwa kaa hapo hapo. Maana napewa chakula nakataa kula, alafu baadaye nashangaa viumbe vya ajabu vinakuja vinaniambia Karobo, oh, Karobo, oh. Na nakaa pembeni nalia. Ndo kama hivyo babangu.
Ina maana yale yametoka kutokea saizi ni ya kweli. Mama yako alikupeleka sehemu ya ajabu.
Ndiyo baba.
Pole sana mwanangu.
Asante.
Lakini Mungu ana makusudi yake. Nimerudi kukuona tena mwanangu. Nashukuru nimemwona mwanangu. Amepatikana vipi? Dada.
Mr. Lasa, muelezee.
Baba Karobo.
Naam.
Huyo Karobo alihifadhiwa kwenye jiwe. Na mpaka kumuona hapa ni mambo ya mchungaji. Tulikuwa na mchungaji ameombea sana mpaka akatoka ndani ya jiwe. Na sijui nani ambaye amemweka ndani ya jiwe hilo.
Ina maana maombi mchungaji alioniahidi kwamba atafanya kwa ajili ya ukombozi wa mwanangu ndiyo yamefanya kazi?
Yeah.
Muda mfupi uliotoka Mama Karobo ametoka hapa. Amenipa vitisho. Amesema endapo nitamuona Karobo kwa njia ya mchungaji, hapa kwake atanifukuza. Basi naamini Mama Karobo ni mchawi.
Inawezekana, lakini hatuna uhakika.
Mnaweza kumuuliza mchungaji akawaambia ukweli kuhusiana na hili. Pengine Mungu anaweza akamuonesha, akaonesha maovu yake.
Basi sawa kaka. Ngoja tufanye hivyo sasa hivi ili tuweze kupata majibu.
Ni kweli. Ngoja tufanye hivyo.
Basi na mimi nikifanya maombi ya siku 7 naweza nikaona. Natamani nione leo hii nitoke kwa Mama Karobo. Mateso sasa basi. Dada, nashukuru sana kwa kumleta mwanangu. Misarasa, nashukuru sana kwa ushirikiano wako. Sina cha kukulipa, lakini Mungu atakulipa. Asante sana.
Si tunaenda.
Sawa, nyie nendeni. Mtanipa majibu. Karobo mwana.
Kwa heri Baba Karobo.
Ah.
Mwanangu, Mungu ni mwema, umerudi. Ni wewe kabisa na masikio yako.
Kiukweli shemeji, nashindwa kuamini kabisa. Hivi ni kweli mama Karobo yeye ndo kathubutu kumchukua Karobo na kumtia ndani ya jiwe? Kweli?
Kibanio, wewe unatakiwa ndio hivyo uamini, kwa sababu siku zote nasema adui yako yupo karibu yako na adui yako ni ndugu yako. Kwa hiyo mimi nimeamini 100% kwamba mama Karobo ndio mhusika wa haya yote.
Yaani mtu unacheka naye, unamuona kama wifi yako, unafanya naye mambo mengi, lakini yule mwanamke hapana.
Alafu Kibanio, unajua toka mwanzo zilikuwa zinaonyesha ishara za mama Karobo kuwa sio mtu mzuri kwa baba Karobo. Lakini sisi wenyewe ubongo wetu ulikuwa ni mdogo wa kufikiria. Na leo tumekuja kujua kupitia mchungaji.
Basi sawa shemeji.
Ndio hivyo Kibanio. Hapo inavyotakiwa tu tufuate maagizo ya mchungaji. Kwa sababu amesema huu ni muda wa kufanya maombi na kufunga ndani ya siku 7. Mwanzo tulisitisha swala la maombi kwa sababu baba Karobo alikuwa muone mwanae. Ila kwa sasa hivi Karobo ashapatikana tayari, basi tufanye maombi na hii ndio itakuwa mara ya mwisho, na natumaini baba Karobo anaenda kupona.
Basi sawa. Na kila kichotokea kwa mchungaji shemeji, usisahau kwenda kumwambia naye.
Yaani kuhusu kumwambia mke wangu Nasra, hilo ni muhimu kwa sababu yeye pia yupo katika kikundi chetu. Nitamwambia, lakini pia nawe jikaze. Sawa, usipaniki haraka haraka. Tulie tufanye maombi, tukishamaliza maombi ndio vitu vingine vitaendelea. Sawa.
Hilo halina shida kabisa shemeji, kwa sababu tangu nilikotokea mpaka hapa nilipo kichwa kimekomaa kwa matatizo.
Sawa, ni yetu baba Karobo apone tu, si ndio?
Sawa.
Basi sawa Kibanio. Muda huu acha mimi nirudi nyumbani, nikampe taarifa hizi Nasra. Alafu tujue nini kinachofuata. Kama inawezekana basi tuanze kufunga.
Hilo ndio lililopo mbele yetu shemeji. Hamna shida, na nashukuru sana kwa msaada wako mkubwa kwangu mimi na kaka yangu.
Haya, kwa heri basi.
Bye, msalimie mama mtu.
Haya, sawa.
Samahani kakaangu kama nitakuwa nakukosea, lakini imenibidi tu nikufuate ofisini. Kaka, na wiki ya pili sasa nasumbuliwa na tumbo na mume wangu ameshindwa kabisa kupata hata 10,000 ili nikapate matibabu.
Sikia mdogo wangu nikwambie, 10,000 sio kitu. Kwenye familia tumebaki wawili tu, mimi na wewe. Sasa nikishindwa kukupa msaada wa shilingi 10,000 nikamsaidie nani? Na kwa nini wiki mbili zote hujaja kunipa taarifa? Namba yangu umepoteza? Sasa nakupa pesa sasa hivi uende hospitali, sawa?
Asante Mungu. Kumbe kakangu ananipenda hivi jamani, kanigela zote hizi. Mwenyezi Mungu mjalie kakangu apate zaidi ya hizi, aendelee kunijali hivi hivi. Hivi kweli kakaangu atapona na atarudi kufanya kazi kama zamani? Atanisaidia kama mwanzo na kwenda ofisini kwake, ananipa pesa za matumizi, ananijali kwa kila kitu. Kweli? Sitoamini.
Ila nasubiri miujiza yako Mwenyezi Mungu. Nasubiri kwa hamu hiyo siku. Ee Mungu nisaidie. Msaidie kakaangu. Tujalie tuwe na maombi makubwa, tufanikishe jambo letu dhidi yako. Mara paa ndo kakaangu kweli ameona. Nitafurahi sana na sitokuja kusahau katika maisha yangu changamoto tulizopitia. Haya, ngoja niendelee na kazi zingine jamani.
Ina maana anavyozidi kumficha Karobo, kumwambia ukweli kwamba huyu sio mama yake wa kumzaa, nazidi kumuumiza mwanangu. Ni bora leo nimwambie ukweli ili afanye maamuzi yote atakayoamua. Nimeamua liwalo na liwe, kuliko kuendelea kumwona mwanangu akiteseka na huyu mwanamke wa ovyo, mwanamke mchawi, janamke lina roho mbaya kumshinda hata shetani mwenyewe. Hapana, acha nimwambie ukweli Karobo kwamba huyu sio mama yake wa kumzaa. Anaweza akafurahi na pia anaweza kufanya jambo ambalo litamsaidia. Sitaki kukupoteza Karobo. Karobo mwanangu, njoo. Wewe umelala ndani huko jua lote hili, usikii joto ndani? Njoo mwanangu, njoo. Karobo,
Abe baba.
njoo kaa hapa. Karobo mwanangu.
Abe baba.
Kwanza nikuombe msamaha mwanangu kwa makosa niliyoyatenda juu yako. Wewe ni binti yangu wa pekee. Wewe ni zawadi niliyopewa na Mungu wangu. Naomba unielewe vizuri mwanangu.
Baba, mbona sikuelewi? Unamaanisha nini? Mbona unaongea maneno makali hivyo?
Sikia Karobo, umekuwa ukiniuliza mara kwa mara, baba, huyu ni mama yangu mzazi? Nimekuwa nikikwambia kwamba huyu mama yako unaishi naye hapa nyumbani kwamba ni mama yako mzazi. Lakini leo nakwambia ukweli mwanangu, huyo sio mama yako mzazi.
He? Baba, unasemaje baba? Mbona sikuelewi? Huyu sio mamangu mzazi? Rudia tena, unasemaje baba?
Ndio hivyo mwanangu Karobo. Ngoja nikupe story kidogo. Kabla mimi na mama yako mzazi kukupata, tulihangaika sana kwenye ndoa yetu mpaka kuja kukupata. Mwanangu Karobo.
Abe baba.
Mama yako mzazi alikupenda sana na aliahidi kukutunza katika malezi ambayo mtoto anapaswa kutunzwa. Lakini kwa bahati mbaya mama yako alifariki ukiwa na umri mdogo sana. Mama yako alikuacha wewe ukiwa mdogo sana mwanangu. Nakumbuka huyu ambaye unamuita mama yako kwa sasa, siku mama yako anapata ajali ya yeye kufariki dunia, ulikuwa ni ujio wa huyu mama. Ni swali ambalo mpaka sasa hivi najiuliza, je, ni yeye aliyehusika mpaka mke wangu kuondoka? Na kama ni yeye aliyehusika, kwa nini alirudi kwa ajili ya kunisaidia kukulea wewe? Hilo ni swali ambalo mpaka leo hii najiuliza mwanangu. Iliniumiza sana. Nimeamua kukuambia ukweli mwanangu Karobo, ili ukiona mama yako huyu anataka kufanyia vitu ambavyo havistahili uweze kujikwamua. Ukweli ni kwamba mwanangu Karobo, huyu sio mama yako wa kuzaa. Huyu Alikuja kukulea baada ya mama yako mzazi kufariki. Sitaki kuongea maneno mengi, nitalia mwanangu. Naomba ujue kwamba huyu sio mama yako. Hiyo itakusaidia sana kujiepusha naye.
Lakini baba, kwa nini hujaniambia ukweli?
Karobo mwanangu, Karobo, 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 Karobo. Sasa mwanangu, unanikasirikia mimi. Nimekuambia ukweli tu ili ujiepushe na huyo mama. Ah. Karobo, Karobo mwanangu, usinichukie. Mimi nimekuambia tu ili ujiepushe na huyo mama yako feki huyu. Karobo,
Taki.
Karobo,
Taki.
Sikitiko kubwa lanipata, oh mimi oh, kwa kumkumbuka yule wangu, kwa kumkumbuka yule wangu. Sikitiko kubwa lanipata, oh mimi oh, kwa kumkumbuka yule wangu, kwa kumkumbuka yule wangu. Nakumbuka tuliahidiana, Karobo tumtunze kwa malezi yaliyo bora, ikashindikana ukaniacha. Ghafla ambulesi ndo nasikia king'ola. Fanya huruma kidogo mama Karobo, fanya urudi mwanao kuone, maana nimevunja ukimya, nimemweleza ukweli, amekasirika taki anione. Oh, naumia, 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 sikitiko kubwa lanipata, oh mimi oh, kwa kumkumbuka yule wangu, kwa kumkumbuka yule wangu. Sikitiko kubwa lanipata, oh mimi oh, kwa kumkumbuka yule wangu, kwa kumkumbuka yule wangu.
Karobo, Karobo,
Abe baba.
njoo mwanangu, mimi sina makosa. Karobo mwanangu, njoo mwanangu, mimi sina makosa, nisamee mwanangu, ila nafanya hivi ili ujihadhari, kwa sababu anaonekana huyu mama sasa hivi ameshakuwa mtu mbaya.
Abe baba. Sawa baba, mimi nimekusamehe, lakini yule mama mimi sasa hivi simpendi kabisa yani. Kwa sasa hivi kama ushaniambia ukweli kama mimi yule pale sio mama yangu, kwa sasa hivi mimi nitamchukia, nitakaa naye mbali kabisa.
Usijali mwanangu, hawezi kunipelekea mwanangu sehemu isiyojulikana. Ina maana ulikuwa unakula vitu vya ovyo, si ndivyo?
Ndio ananiletea ubobo ambao umechacha, afu ananiambia kula, mimi nakataa.
Pole sana mwanangu, pole sana mwanangu. Mungu atatusaidia na atatuvusha kwenye hii mitihani. Sawa mama?
Sawa baba, na imani Mungu atatusaidia.
Amina mwanangu.
Oh, naumia, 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 Sikitiko kubwa lanipata, oh mimi oh, kwa kumkumbuka yule wangu, kwa kumkumbuka yule wangu. Moyo umejaa majonzi, yani sina taraha, kila siku nalia mwenyewe, oh, nalia mwenyewe, kutwa kutwa machozi, maisha yasiyo na raha, na baba ndo hauni na yeye, oh, hauni na yeye, nabaki nateseka, baba yangu kipofu. Mungu Baba mponye baba, baba yangu kipofu, mana mama muheshimu tena, baba yangu kipofu, aja nione hata kidogo, baba yangu mwanaye nampenda, baba mponye, nampenda, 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 ni baba yangu hata kama kipofu,